Yes bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, basi tunakuomba usubscribe kama hujasubscribe, kwa sababu ni chaneli ambayo inaongoza kukuletea taarifa makini, taarifa murua, taarifa kwa wakati, basi unazipata ndani ya chaneli ya Top 5 Media. Sasa siku ya leo tunakwenda kukuletea moja ya mchezo mkubwa wa kirafiki wa kimataifa, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha timu ya taifa ya Brazil, ambapo Brazil walikuwa katika nchi ya Ureno wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Senegal, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika katika uwanja wa Estadio Alvalade uliopo Lisbon huko nchini Ureno, kwa timu ya soka ya Senegali kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Brazil, ambapo tunazishuhudia timu hizi ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri katika ulimwengu. Ikumbukwe Brazil ni nchi inayokamata nafasi ya tatu kwa ubora duniani, huku Senegali wao ni timu ya taifa inayokamata nafasi ya 18 kwa ubora duniani kati ya timu 211 ama kati ya mataifa 211. Ifahamike mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kirafiki kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, ambapo tumetoka kushuhudia timu ya taifa ya Senegal iliweza kucheza mchezo mmoja wa kutafuta nafasi ya kufuzu AFCON dhidi ya Benin, na mchezo huu alicheza ugenini na kufanikiwa kutoa sare ya goli 1-1. Tunakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa klabu ya soka ya Simba Pape Ousmane Sakho aliweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliaminiwa na kocha Aliou Cisse katika mchezo huu wa kirafiki dhidi ya Brazil. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda Simba na unampenda Pape Ousmane Sakho kwa jinsi ambavyo anaipeperusha bendera ya Simba katika anga za kimataifa, hebu bonyeza like katika video hii. Ifahamike mchezo wa Brazil na Senegal umeweza kumalizika kwa Senegal kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-2, ambapo bao la kwanza lilipatikana katika kipindi cha kwanza, bao la Brazil likipatikana dakika 11 kupitia kwa Lucas Paqueta akipokea pasi safi iliyopigwa na Vinicius Junior, mchezaji anayecheza Real Madrid. Lakini timu ya taifa ya Senegal katika dakika 22 kupitia kwa Habibu Diallo wakaweza kusawazisha goli hili dakika 22. Mpaka half time timu hizi zilikuwa sare ya goli 1-1. Lakini katika kipindi cha pili dakika 52 Marquinhos, beki na captain wa timu ya taifa ya Brazil na timu ya PSG ni captain, basi aliweza kujifunga na Senegal kuweza kupata bao la pili. Lakini bao la tatu la Senegal lilipatikana dakika 55 kupitia kwa Sadio Mane, mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Bayern Munich ya pale nchini Ujerumani, akipokea pasi safi kutoka kwa Habib Diallo. Lakini dakika 58 Marquinhos ambaye beki alijifunga, beki wa Brazil, akaweza kusawazisha makosa yake na kuweza kuipatia timu ya taifa ya Brazil bao la pili. Lakini kabla ya mchezo kumalizika dakika ya 95 Senegal aliweza kupata penati na penati hiyo ikapigwa na mwamba Sadio Mane na kuweza kukwamisha wavuni mpira huo na kuweza kuifanya Senegal kuweza kuifunga Brazil bao 4-2. Kumbukwe mchezaji Pape Ousmane Sakho alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuchaguliwa kucheza mchezo huu, lakini hakuweza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza wala kuingia sabu, lakini aliishia kukaa benchi. Lakini hii inaifanya ama inamfanya mchezaji huyu kuendelea kujivunia kwa sababu ameweza kukutana na wachezaji wakubwa nguli duniani kama Vinicius Junior, Richarlison, Lucas Paqueta anayekipiga pale katika klabu ya West Ham United, bila kumsahau Marquinhos anayekipiga PSG, Ederson golikipa wa Man City alikuwa langoni, lakini uhodari wa washambuliaji wa Senegal ukaweza kumfunga goli 4. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mchezaji Sakho anapeperusha vizuri bendera ya Simba Sports Club. Bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na ushindi ambao Senegal ameweza kuipata kwa kumfunga Brazil bao 4-2. Kwa upande wako umeupokea vipi? Na je, kwa upande wako Sakho kuitwa timu ya taifa, kitendo hichi una